Yeye anaitwa Jacqueline Wolper, Wolper Stylish. Ukitaka kunogesha zaidi unaweza ukamwita Mama P aka Mrs Rich Mitindo. Brother ambaye ni kama sasa hivi ameanza kututesea dada yetu hivi, yani kumuingiza kwenye stress. Jacqueline Wolper kuna vitu ambavyo anavifanya siku za hivi karibuni. Kwa mtu yeyote ambaye upo karibu na akaunti yake ya Instagram utakuwa unanielewa ni kitu gani ambacho anakimaanisha. Kwetu sisi ambao tunapenda na tunatamani pia kuliona penzi la Wolper Stylish pamoja na brother kaka kuitwa Rich Mitindo linaendelea kudumu milele, inatuumiza sana kwa hiki ambacho tunakiona kupitia Jacqueline Wolper. Inawezekana na kuna kila dalili ya kwamba siku za hivi karibuni zinazozidi kwenda, kuna kila dalili ya Jacqueline Wolper kuja kutuonyesha kitu kizito kupitia mtandao wake wa Instagram. Inawezekana pia ikawa inahusisha ndoa yake. Unafahamu ndoa zina mambo mengi sana, ndoa zina ups and downs za kutosha tu, lakini wanandoa mara nyingi huvumilia na kuyafanya haya mambo kuwa siri ili basi maisha yazidi kwenda. That's why pia kwenye maisha ya ndoa unaambiwa huwezi kumpata wa kufanana naye kila kitu, lakini unaweza kumpata ambaye unaweza kuvumilia mapungufu yake. Sijui tunaelewana hapa. Ndio maana basi mkiamua kuishi mnakubaliana na mnakula viapo pia vya kuvumiliana kwenye shida na raha. Lakini ndoa nyingi za celebrity wa hapa Bongo zimekuwa kama ni kazi hivi kudumu. Mfano mzuri wa ndoa ambayo mpaka sasa hivi kwetu imekuwa ya kuigwa, hivi hii sio ndoa pia, kwa sababu Aika bwana na Nariri hawajawahi kufunga ndoa, lakini by the way wanaishi vizuri sana, tofauti na hata hawa dada zetu ambao wamekuwa wanafunga ndoa. Watu kama kina Dida tumeona ndoa zao, watu kama kina Esma ndoa zimedumu mwezi mmoja alafu vitu vikawa kwishnei. Unaona hizi mambo hizi hapa. Kwa hiyo ni kama bora hata hawa ambao hawajafunga ndoa, watu kama Navy Kenzo, nimekupa mfano hapa. By the way, hiyo nilikuwa natoa mfano tu na kurudisha kwa dada yangu Jacqueline Wolper. By the way, pia inaniumiza kwa hiki ambacho nakiona kupitia kwenye akaunti zake, vile ambavyo anaandika kwa uchungu, kwa sababu ni maneno ambayo amekuwa anaandika hivi siku za hivi karibuni, na watu wengi wamekuwa wanaona tu kabisa kama kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kwenye ndoa yake, ila Jacqueline Wolper bado hajawa tayari kuviweka hadharani. Nafikiri utakuwa unanielewa hapa ninachokizungumzia. Juzi kati, siku mbili ambazo zimepita hapa, Jacqueline Wolper aliandika waraka mmoja mrefu sana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hapa ndani alilalamikia vitu vingi sana. Kikubwa zaidi alichokilalamikia ilikuwa ni pesa, pesa ambavyo inaweza kumnunua mtu, lakini nakumbuka kuna sehemu alielezea ni namna gani pia pesa haiwezi kununua mapenzi au vipi? Unadhani pesa inaweza kukupa kila unachokitaka? Lakini pia Jacqueline Wolper alielezea akiundani ni kwa namna gani watu wamekuwa wanafikiri pesa inaweza kufanya kila kitu, lakini akasema pia pesa haiwezi kufanya hivyo. Sasa watu wakawa wanajiuliza haya maneno Jacqueline Wolper amekuwa anayaandika kiasi hiki, ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye maisha yake? Nafikiri that's why pia leo nimekupanga hapa kwamba nataka nikupe hizi fakti, lakini leo pia nikuelekeze juu ya video clip ambayo ameiposti Jacqueline Wolper kupitia Instagram yake, ambayo pia humu ndani ina mafumbo ambayo ni kama yanaelezea ni kwa namna gani ndoa yake haiko kwenye mstari mzuri. That's why pia nimezungumza kwamba kama kuna we shabiki ambaye unaikubali hii kapo ya Jacqueline Wolper, yeye pamoja na Rich Mitindo, na vile ambavyo dada yetu tunafahamu amehaso kiasi gani kutamani kupata mtoto, leo kapata mtoto, inawezekana mtoto akabaki furaha yake hata kama Rich Mitindo mwenyewe hatobaki kwenye ndoa yake. Bro ambaye juzi kati alileta joki fulani ambayo ndani yake alikuwa anazungumza ama alikuwa anamshawishi Jacqueline Wolper hivi asipende kupaniki pale ambapo anapata story kwamba bwana yake leo yuko sehemu fulani hivi na mwanamke, yani hao anachukulia poa tunajua zile. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Jacqueline alijibu, watu pia wakaconnect dot kwamba mbona Jacqueline kama hayuko poa na Rich. So kesi saa leo Jacqueline Wolper ametupostia video clip ambayo humu ndani ina maneno mazito na mengi, lakini ukiifuatilia kiundani utagundua ni kama Jacqueline Wolper anamaanisha brother Rich sasa hivi ni kama ameamua kumtumia, anamtumia kingono tu, tuiweke hivyo nafikiri, au kimanufaa, yani kumtumia Jacqueline Wolper kwa ajili ya kufulfill demand zake, yani kutimiza baadhi ya malengo yake tu, lakini si kweli kama Rich ana mpango wa kuishi na Jacqueline forever, unajua zile. Kwa hiyo hii pia nafikiri watu hawajaipenda kwa namna ambavyo ameiweka hii video. Ina maneno fulani humu ndani ambayo sitopenda zaidi.
Kuyaweka wazi kwa sababu mengine kidogo ni makali, lakini hii picha tunakupa leo kupitia hii video clip. Kama utakuwa na uwezo wa kupita kwenye akaunti ya Jacqueline Wolper ya Instagram, utanielewa kwenye hili, utaweza kuiona hiyo video clip. Nafikiri ameiweka kwenye Insta story pale leo tena, na watu wameuliza pale maswali kwamba kuna kitu gani dada, maybe unatuficha na nini, lakini ye mwenyewe hajataka kuweka wazi. Yeye alichokizungumza ni hicho tu kwamba kama ni kweli labda unataka kumtumia kingono tu, is better than kama utamweka wazi na kila kitu kikaenda hivyo, sio? Sasa ukifuatilia kiundani utagundua ni kama alitamani mwanaume ambaye yeye anamkubali, lakini yeye maybe upo kwenye malengo tu ya kutimiza mambo yake, basi angemchana ule ukweli, halafu kila kitu kikawa hadharani. Sijui unanielewa hapa. That's why nimejaribu pia kuconnect dot, lakini kukuweka clear kwa wewe ambaye pia huenda unachanganywa sana na haya mafumbo ya Jacqueline Wolper ambayo anayaposti sana siku za hivi karibuni, Mrs. Rich Mitindo. And you know that pia moja kati ya furaha ambayo si tulikuwa tunaitegemea sasa hivi ni kwamba Jacqueline Wolper bwana, baada ya kupata mtoto na kuwa na Rich, ni kama ametimiza kile ambacho alikuwa anahitaji kwenye maisha yake na ataamua kubora, na sasa hivi kilichobaki ni yeye kubang tu, au vipi? Juzi kati brother Rich bwana alitupostia clip ya video. Hii clip aliposti Jackie mwenyewe, yule mama mmoja ambaye alikuwa anafanya kama anaongea na simu hivi, alafu anaongea na mchepuko ambaye alimpigia simu huyu mama akimuelezea tabia za mumewe kwamba yani yule mama akimpigia mwanaume wake kwamba mchepuko wako kanipigia simu, akawa ananifokea hivi na hivi. Sasa kuna namna yule mama alikuwa ana react kwa upole akiongea na mume wake. Just imagine, yani ni mchepuko ambaye amempigia mwanamke simu, alafu wewe mwanamke wako akakupigia simu kwamba bwana baby, mchepuko wako kanipigia ameniambia 1 2 3, so spendi awe ananipigia, mwambie spendi kwa sababu akinipigia anafoka anaongea vitu ambavyo mimi sivipendi, kwa sitaki. So Jacqueline Wolper baada ya kuiposti clip Rich Mitindo nafikiri tuliona akaja kusema kuna kitu cha kujifunza hapo baby wangu Mama P. So Mama P pia akamwambia jichanganye tu. Huyo mama mwenyewe nahisi kama karogwa, ndio maana anazungumza hivyo. Nafikiri utakuwa unanielewa hapa. So watu wengi walitegemea pia kwenye ule utani labda Wolper baada ya Rich Mitindo kusema vile atasupport, lakini Wolper ni kama alimind hivi, anaona kama Rich mwanga tunapotezeana time bro kwa vitu ambavyo unavizungumza. Sema nini? Mimi sitamani kuona kitu chochote kibaya kinatokea kwenye ndoa ya dada yetu, cause mimi nimefurahi kumuona Wolper sasa hivi yuko na furaha yake na maisha yanaenda, kwa sababu akiachana na brother yetu Rich anarudi mtaani kule kwa kivuruga kama kawaida. Leo kaachana na fulani, japokuwa pia Jacqueline Wolper si mtu wa kuachana achana sana hivyo, yani au vipi? Au ni mimi tu? Sawa, sema nini? Zungumza na mimi sasa hivi kwa kuniandikia ujumbe wako hapo chini kupitia TV yako ya Hot Chamber HOT. Mimi nitaufanyia kazi vile ambavyo time itakuwa inaruhusu. Naitwa Samba, I will be back soon pia kwa na mambo kibao ya kukufahamisha mtazamaji.